Karibu sana katika kufunga dimba na sehemu ya 12 ya simulizi Mungu Nione. Umeona bana eh? Hapa ndipo utakubali ule msemo unaosema ni kwamba ni bora kama hujui ukawa unajua kwamba hujui kuliko ukawa hujui alafu unakuwa hujui kama hujui. Sasa hapa sitamfanya mtu mmoja ambaye hajui kama hajui tuweze kumfanya ajue kwamba hajui kama hajui. Hapa namuongelea bibie Mama Brenda ambaye ametusumbua sana katika simulizi tangu mwanzo mpaka sehemu ya 12. Ngoja tucheki mambo yalivyokuwa. Mwishoni kabisa alikuwa anatoka katika kilinge cha mganga akiwa ameshika sahani yenye dawa mfano wa ungo, alafu mume wake naye alikuwa anaelekea kwa mganga huyo huyo. Hivyo alivyochomoka tu ndani ya kilinge, macho kwa pua, uso kwa mdomo na mume wake. Nini kiliendelea? Basi twende pamoja ndani ya sehemu ya 12 Mungu Nione, tukiwa tunaimalizia kabisa simulizi. Usisahau tu kwamba mtunzi ni Sadala JA, heshima ziende kwake. Mimi ni director weni, nimekusomea tu yale ambayo kameandika nani huyo bwana Sadala JA. Umeona eh? Lakini Simulizi Mix Entertainment ndio ambao wanaandaa mpango mzima wa kuweza kupatikana kwa simulizi hii na nyingine nyingi pia, ambapo simulizi zao unazipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix. Lakini wewe unataka kuzipata kibosi, yani hamna kusubiri, ile ni ndani ya S-Mix app. Hii ni Android application inayopatikana Google Play Store. Jinsi ya kuipata, ingia Play Store, andika S-Mix app. Ni kama maneno matatu lakini hakikisha kwamba linakuwa neno moja, yani unganisha usiache nafasi. S-Mix app. Ile app mwishoni hakikisha kwamba unaweka p2, basi utaipata application nzuri kabisa ya kisasa kweli kweli. Yani unagusa tu afu mara pa mzigo huu hapa. Mwanzo mpaka mwisho unatrodadi tu. Basi twende pamoja tumalizie simulizi yetu Mungu Nione. Wasiwasi ulimtanda Brenda. Hakuamini kabisa kile alichokuwa anakiona. Aliwaza atajibu nini mbele ya mumewe. Alibaki kimya tu asizungumze lolote. Kila mmoja alimtizama mwenzie huku kila mmoja kichwa chake kikiwa kinaumba swali, lakini mumewe hakutaka kabisa kuendelea kubaki kimya. Kulikumbatia jambo lile, aliamua tu kuuliza. Aliuliza Baba Brenda, na huku umefikaje mke wangu ikiwa uliniambia kwamba unaumwa na huwezi kabisa kutembea? Niambie, hizi nguvu za kutoka nyumbani kuja kwa mganga wewe umezitolea wapi? Ina maana unanifanya niamini kwamba una double cross. Sasa naamini kweli kabisa kwamba unanizunguka. Sijaamini kabisa ise. Kabisa kweli Mabrenda, wewe ndio ambaye wakunifanyia hivi kweli? Aliongea kwa uchungu sana Atanasi, huku chozi jembamba likianza kumchuruzika mkewe aliyekuwa yupo kimya tu asijue nini ajibu ili mumewe aelewe. Na mganga baada ya kusikia maneno yale alitoka na kusimama pembeni na kuacha ulingo uzidi kupamba moto. Hakutaka ushahidi, alijitenga nao kabisa. Mume wangu, nimefanya haya kwa mapenzi na sio kwa ubaya. Nataka tu nijue nani ambaye amesababisha ukafukuzwa kazi mume wangu. Alijibu uongo Mabrenda. Muongo mkubwa wewe. Tena usizidi kunichefua roho yangu hapa. Nimevurugwa tangia jana na wewe bado unaendelea na yale mambo nikueleweje eti eh? Yaani umekuja kwa wema, kama umekuja kwa wema, kwa nini ulikataa kwamba uende kwa mganga na ukasema kwamba unaumwa hujiwezi? Umepona saa ngapi na nguvu za kuja huku umezitolea wapi? Na kwa nini hukutaka tuambatane wote? Wewe ndo mchawi, si ndio? Yaani wewe ndo unaniloga, si ndio? Ina maana katika hili na wewe upo nyuma kwa mwamvuli wa mke, si ndio? Nakuuliza mwanamke, hayo yote kumbe unayajua? Hapana mume wangu, usiseme hivyo. Unajiliza nini mnafiki mkubwa wewe? Unajifanya kwamba unanipenda kumbe unanishinda kwa waganga. Ni kipi ulichoniomba nikakunyima hadi unataka kuniharibia maisha yangu wewe? Kama ni mali, si ungesema mapema tu ningekuandikisha zote kabisa uniache huru. Unataka niwe zezeta, si ndio? Naomba unijibu na usiendelee kujitatiza hapa, mnafiki mkubwa wewe. Niambie, unataka niwe zezeta, si ndio maana yake? Alizidi kuyafukua ya moyoni Baba Brenda huku akimtizama mkewe aliyekuwa amesimama kama gogo tu, huku miguu yake yote ikiwa imekufa ganzi. Alibaki kimya Brenda huku akiwaza nini amjibu mumewe. Mara moja alimvuta mkono na kumsogeza kando. Aligeuka nyuma kumtizama mganga, akaona mara pale hatoweza kabisa kusikia, kisha akauelekeza uso wake kwa mume wake na kusema, mume wangu, tambua ndio chaguo langu, maisha yangu, baba wa wanangu, umebeba kizazi changu, wewe ndio pekee furaha yangu. Sipendi kabisa kuona unapata shida mume wangu. Kumbuka hata kanisani tulikula kiapo kabisa kwa utiifu na umoja katika ndoa.
Na siku ile mimi na wewe ndio ambao tulikuwa tuko mwili mmoja. Niamini sina ubaya mume wangu. Sijaja hapa kukuroga, nimekuja hapa kuicheki tu afya yangu mume wangu. Nisamehe kwa kuongopea, ila ni kweli kabisa bado naumwa. Naumwa sana mume wangu. Mganga amesema kwamba inahitajika nipikwe nyungu ili mikosi hapa iweze kunitoka. Amesema kama tutafanya hivi basi si mimi wala si wewe, sote tutakuwa tuko hatarini kupoteza hata maisha. Nimejitahidi kwa muda mrefu kuja hapa ili kuikinga nyumba yetu. Unafikiri kwamba ningelikuwa na nia mbaya mume wangu, si ningekuwa nimesha kuua muda mrefu tu? Sasa miaka yote 20 tumeishi pamoja, mimi ndio nilikuwa ni na kutengea chakula na kuandalia chai. Ningeshindwa nini kuweza kuua mume wangu leo hii nije nikuue kwa mganga? Sina nia hiyo mume wangu. Jambo hili lisifue mambo mengine, na kuomba mume wangu, kama nimekosea naomba unisamehe sana, alijibu Mabrenda. Nguvu za kusimama zikamuisha taratibu kabisa, alishuka chini na kukaa huku akiendelea kulia. Mumewe maneno yale yalimuingia taratibu kabisa, alijikuta akiingiwa na huruma. Alimtizama mkewe na kumsogelea kisha akamkumbatia huku sauti ya huzuni kabisa ikimtoka. Lakini unakosea sana mke wangu kutoka bila taarifa. Na uliniambia kwamba unaumwa huwezi kutembea. Ni hilo tu ambalo limenifanya niwaze mambo mengi sana juu yako. Najua kila binadamu anakosea na ndio maana nakusamehe, lakini naomba iwe mwisho kufanya jambo kama hili. Anyanyuka turudi nyumbani, alisema Atanasi huku moyo wake ukiwa unakunjua mikunjo ya hasira. Hapana Babrenda, bado sijatengenezea dawa na kuomba na wewe ubaki hapa, mganga atuandalie dawa kabisa, maana uchawi utatusakama sana. Alifuta machozi na kujibu Mabrenda. Mumewe alisadiki na kuiamini maneno ya mkewe, kisha wakamwendea mganga. Mganga akamuongoza njia Mabrenda kule walipokuwa wanatakiwa kuelekea. Wakafanya kile ambacho walikuwa wanataka, ilikuwa ni kuchimbia vitu fulani hivi vilivyokuwa vimefungwa kwa kitambaa cheusi na chekundu. Kisha mganga huyo akarudi ndani ya kilinge kile akawasha mshumaa mmoja huku akiwa anasomea kwa maneno ya kilugha, kisha akaamuru aupulize hadi uzime. Akatoka nje na kuacha wawili na Susan, huku Babrenda akiwa yuko nyuma ya nyumba akipikwa nyungu pasina kutambua nyungu ile ilikuwa ni ya nini. Mabrenda alipuliza mara tatu mshumaa ule hadi ukazima. Hapo ndipo alipopata nafasi ya kuongea na rafiki yake. Hajawika kweli Babrenda kuona hapa? Aliuliza Susan. Jeuli Yohana. Yaani akiniletea mdomo mdomo na muua, sitaki kabisa ujinga. Anichunge, nimekuwa mtoto mdogo mimi. Yaani mimi nashangaa tu mara pap namuona tu hapa. Sijui hata kajuaje kwamba niko hapa. We usiseme hivyo. Afu akaja kusikia tena hapa. Hawezi kunisikia. Yaani sasa hivi huko huko anapikwa tu nyungu. Sawa. Yaani namshukuru Mungu babu katuonea huruma sana, maana kama si huruma ya babu hapa basi ule mkosi wote ulikuwa wetu. Acha hizo. Ila hii ya mshumaa sijaelewa kabisa. Inamaanisha ndio kwamba unamuua Majaliwa hapo au? Hapana, yani hii tunazima ile pepo chafu ambalo lingeandama familia yangu. Oh, sawa. Umesema dawa ya kumwangamiza atakupa? Susan, wakati majini ya babu yanatoa ufafanuzi ulikuwa umelala? Wala sikusikia. Yaani nimesahau kabisa yani. Bana alisema kwamba anatusaidia kulizuia tu ile pepo lakini dawa hatoi tena. Yaani ni mwiko kurudia ile dawa. Alijibu Stella. Oh, kwa hiyo tutafanyaje sasa kuweza kumuua au megairi? Hapana, siwezi kuishi kwa furaha kama Majaliwa ataendelea kuishi. Hivyo nitamtafuta mtaalamu mwingine. Hapo sawa. Walisema mara kidogo kitambaa kilichofunikia mlango wa kilinge kile kikafunguka na mbele yao akasimama mganga mkononi akiwa na vifurushi viwili vya dawa. Shika hii, alisema na kumpa kifurushi cha mkono wa kulia. Mabrenda akakipokea na kungojea maelezo. Chukua mchanga wa njia panda, changanya na dawa hii kisha usiku simama katikati ya njia panda. Ongea, yani sema nayo ukiomba mkosi huo ukuache. Mwambie huyo pepo mbaya asiendelee kufuatilia, kisha ukishamaliza puliza katika njia moja mara tatu. Utafanya hivyo tena njia nyingine hadi njia zote nne umalize. Hakikisha kwamba njia panda hizo zote ziwe ni nne na sio vinginevyo. Aliongea kwa msisitizo sana mganga. Sawa mtaalamu, nimekuelewa, alijibu Mabrenda. Na hii ukishatoka njia panda utajifukiza ukiwa mtupu kabisa, huku ukiwa unafuatisha na maneno ya kuweza kumfukuza pepo huyo. Iwapo kama utashindwa na hili, sitakuwa na msaada nawe tena, alijibu mganga. Nashukuru sana mganga. Vipi mume wangu, bado unampika nyungu? Hapana, ameshamaliza tayari, yupo kule alipokuwa ameacha gari anakusubiri, alijibu mganga. Malipo yakafanyika. Mabrenda akaondoka na dawa zake hadi pale alipokuwa mume wake, Huko nyuma akimpa maelekezo Susan, yeye ataondoka kivyake. Mimi nipo tayari mume wangu, alisema muda mfupi tu baada ya kumfikia mumewe, kisha wakapanda garini na kuondoka. Huko nyuma Susan naye akitoka kwa wiziwizi akimhofia mume wake na Mabrenda. Basi bwana, nikiwa nyumbani nikiwa nimeketi sebuleni tu huku macho yangu yakitazama mshale wa saa tu ya ukutani mara kwa mara. Kwa hamu sana nilikuwa nikimsubiri Mabonge. Kila mara jicho langu lilikuwa litulii kabisa nikiangalia ukutani tu huku nikiwa najiliwaza kwa kuangalia filamu za nje. Ilikuwa ni asubuhi, hatimaye mchana, nikapika na kupakua, nikala na kulala. Hakukuwa na dalili zote za kurejea kwa Mabonge. Nilikata tamaa baada ya jua kuzama. Kiza kilifunika jua. Yapata saa 3 ulikuwa ni usiku, lakini bado Mabonge hakuweza kufika. Nilikaa sebuleni kuangalia filamu hata usingizi uliponizoa. Nilikuja kushtuka baadaye baada ya kusikia sauti ya mlango ukiwa unalalama kwa kugongwa. Niliamka kwa furaha sana haraka, macho yakitazama pale ukutani ilipokuwepo saa, nikagundua kwamba ilikuwa ni saa 4 kamili za usiku. Sikujali hilo. Mara moja nikasogea kwa kasi kabisa mlangoni na kufungua. Moyo uliruka kwa furaha, macho hayakuamini kile yalichokiona. Mdomo ulitetema kwa tabasamu. Sikuweza kabisa kujizuia, niliruka kwa furaha kwelikweli na kumkumbatia Mabonge. Nilikumisi sana mama yangu. Nilizungumza muda mfupi tu baada ya kupokea begi lake na kuliingiza ndani, naye akashuka chini na kukaa kitini. Mimi ndo usiseme. Yaani nilikuwa natamani nije kila leo, sema tu napo msibani kuna mambo mengi mno yani. Nilishindwa. Alafu pia hatukuwa tuna mawasiliano, yani ilikuwa ni vurumai tu si vurumai. Yani moyo ulikuwa uko juu juu kweli kweli. Uko salama lakini? Ya mama, yani hofu yangu ilikuwa yote ni kwa juu yako tu. Mimi ni mzima sana, namshukuru Mungu aisee. Hapa. Hapa ni njema, ni njema mama. Ingawa ndio hivyo, nilikuwa baba, nilikuwa mama, yani nilikuwa mpweke sana. Pole, nimekuletea zawadi. Kem kem, yani umo kwenye hilo begi. Yani zote ni zawadi zako wewe, alisema Mabonge. Kweli? Ya, wewe fungua uone, alisema Mabonge kwa furaha kweli kweli. Nilifungua begi lile likionekana kushona mizigo mikubwa ndani yake. Kulionekana kuwa na vitu vingi mchanganyiko, zikiwemo nguo na viatu na vitu vingi vya kuchezea watoto. Nilishtuka sana baada ya kuona kuna magari hadi ya watoto. Mama, hadi magari umeniletea na umri huu kweli niliokuwa nao mimi nichezee magari? Nilimuuliza huku nikitabasamu. Alibaki kimya tu akinitizama asizungumze lolote, nami niliendelea tu kupekua zaidi na zaidi. Nilizidi kushtuka na kukutana na nguo za watoto. Sikuelewa kabisa nini maana ya zawadi ile. Katika kuendelea kufukua fukua kuangalia zawadi zile, nilikutana na bahasha ya kaki, ndani yake kulikuwa na kitu kigumu kigumu hivi. Hapo niliacha na kuendelea kuchunguza zaidi vilivyokuwa ndani ya begi lile. Umakini wangu wote nikauelekeza juu ya bahasha ile. Mabonge alikuwa yupo kimya tu akinitazama hadi pale ambapo nilipofungua bahasha ile na kukutana na picha iliyokuwa imenakishiwa kwa urembo wa kioo na frame, ili picha ile isifubae. Nilishtuka sana, mapigo ya moyo yakaanza kunidunda kwa kasi baada ya kuiona picha iliyokuwa ndani ya frame ile. Hii si picha ya mama inanana. Na huyu hapa si ni mimi nilipokuwa mdogo. Umeipataje picha hii? Sauti ya mikwamo yenye kigugumizi kikubwa kabisa ilitoka huku jicho la hofu likiwa linatazama sana ile picha. Si ulitaka kujua kweli? Aliuliza Mabonge na kuikwapua haraka sana picha ile, kisha akasema, sasa huu ndo wasaa wako kuweza kunitambua. Najua ulitamani sana nirudi, sasa huu ndo muda ambao ulikuwa unaongojea kwa hamu sana, alisema mama. Moyo ulindunda kwa kasi ya ajabu. Mshale wa mapigo uliupeleka moyo wangu mrama. Si moyo tu uliolipuka kwa hofu ile, bali hata vinyweleo navyo vilisimama mwili mzima. Usoni kijasho chembamba kilianza kunichuruzika. Nikanyanyua macho na kumtizama Mabonge ambaye alizungumza huku akiwa ananitazama pia. Ina maana unayajua vyema maisha yangu? We nani kwangu hasa? Niliuliza kwa sauti yenye mikwamo ya huzuni dhahiri kabisa. Kinywa changu kiliumba kilio na taratibu kabisa kilianza kunitoka. Bila hiari machozi yalianza kuirarua mboni yangu. Nianze kwa samani na usumbufu niliokufanyia. Pili nikupe pole pia kwa vifo vya wazazi wako. Taratibu tega kabisa umakini wako kwangu nikueleze, alisema mama huyo, kisha akaendelea. Hidaya Mgaya ndio jina langu mimi. Jina langu halisi kabisa. Mimi ni stafu kwa sasa, nilikuwa na hudumu wanasheria kwa miaka takriban 21. Katika kazi hiyo nilifanikiwa kujuana na mama yako. Na hujui jambo moja, kuwa mama yako alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana.
Mbali na urafiki wetu mkubwa, pia mama yako alikuwa na cheo kikubwa sana kunizidi. Yaani yeye alikuwa ndo hakimu katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Mama yako alinipenda sana na kuniamini kila afanyalo au alipopanga kufanya hakufanya pasina kunieleza na kuniomba ushauri. Mama yako alikuwa ni mtu mwema sana kwa watu wote na alikuwa ni mtu wa kutabasamu tu na kila mtu. Milele alichukia ugomvi na hakupenda kabisa kuona watu wakilumbana mbele yake. Nakumbuka sana rafiki yangu kwa upendo wake aliweza kuonesha mbele yangu hadi leo hii sina nilichokuwa nimefanya kikubwa kwake. Alisema, na hapo machozi yakamtoka akayafuta na kuendelea. Mbali na furaha kubwa aliyokuwa nayo mama yako, alisumbuliwa na tatizo la saratani ya titi pamoja na blood pressure iliyomsumbua kwa muda mrefu, na hapo alikuwa tayari ni mjane baada ya kumkosa mumewe ambaye wewe ndio baba yako wewe. Katika mazingira yasiyo rasmi, hakupenda kabisa kujifahari, ingawa alikuwa na mali nyingi sana yakiwemo mashamba, majumba na magari aliyokuwa ameacha mumewe. Pesa haimalizi matatizo, bali matatizo humaliza pesa. Mama yako alitumia gharama kubwa sana kutafuta matibabu. Alienda Muhimbili, wakamposti aende Uturuki, lakini hakupona kabisa. Taratibu ndugu akamwona kwamba ni mzigo, wakamtenga, akawa anajiguza tu mwenyewe. Na mimi ndo nikawa namsaidia katika kila gumu alilokuwa analipitia. Siku hiyo kabla hajafikwa na umauti, alimpa barua ambayo ilikuwa ndani ya bahasha na alisema kwamba nifungue barua ile na niisome kwa umakini sana huku akiwa ananisikiliza. Barua yenyewe iko humo, naomba nisome tu, na si unataka kujua ukweli tu, sasa ngoja nikupe ukweli wote. Alisema Mabonge kwa huzuni kubwa kabisa huku akivuta kamasi na kupangusa machozi tu. Mara moja alivuruga kila kitu ndani ya begi lile na kutoa bahasha ambayo tayari ilikuwa imefunguliwa na kutoa barua ambayo ilikuwa imefubaa sana. Ilikuwa imefubaa sana barua ile. Hali yangu ni taabani. Ndugu zangu siwaoni. Nilijua fika kama ndugu zangu ni walevi wa tamaa, lakini kama ningeliwaonesha mali zote nilizokuwa nazo mwanangu atakuwa ombaomba. Najua hata wewe hili hapa hulijui, ingawa baadhi ya mali nilikuonesha unazijua. Mali zangu zote na ukabidhi wewe. Umwangalizie mwanangu pindi atakapokuwa mtu mzima, au akishajitambua mueleze ukweli je mama yake kwamba nilikuwaje. Mali zote zile sikuziandika kwa majina yetu, maana nilijua kwamba sie ni wakufa tu. Kwa kulijua hilo, sikutaka kuziweka bayana mbele ya ndugu zangu kwa kuwa najua kila kitu kuhusu wao. Na kuomba Hidaya, wewe ndio uwe mama wa mwanangu. Muhifadhi Majaliwa hata akuwe na umuoneshe mali zake, asiishi kama chokolato ile hadi mama yake na baba yake. Tulifanya kila kitu mwanetu aje kuishi vyema. Muondoshe katika mawazo, asiwaze juu yetu. Huu ni wosia na ushahidi kabisa wangu kwako. Naandika barua hii nikiwa na akili timamu kabisa, hata kama nikifa nimekufanya Hidaya Mgaya uwe msimamizi wa mirathi. Najua ndugu zangu siwaelewi, ni walevi wa madaraka, kwa vile vidogo watakavyoweza kuchukua waachie, ila ambavyo hawajui usiwaambie. Pengine Majaliwa hata kuamini. Hata kuamini ukimtamkia, ila mpe vielelezo vyote, maana najua na pia naiona future Majaliwa, mpatie elimu Hidaya, atakusaidia baadaye. Alisoma kwa kujikaza sana, kila baada ya neno moja alikuwa akiweka kituo na kulia tu maskini. Maneno yale yalikuwa yakiumiza vikali kabisa moyo wake. Alikunja karatasi ile baada ya kuisoma, akafuta machozi, kisha akaendelea bila mpaka kilio kilizidi kumtoka tu Mama Bonge. Hakuishia hapo, aliendelea kusema kuwa wewe ni hazina. Aliona future yako mapema kabisa ingali bado mdogo. Alikuacha ukiwa ni mdogo mama yako. Alikupenda kwa kuwa wewe pekee ndiye ambaye ulitoka tumboni mwake, wengine wote waliotangulia wote walikufa. Mmoja alikufa kwa asma, mwingine alizaliwa moyo ukiwa na tundu naye pia hakudumu akapoteza maisha. Wewe ndiye ambaye alikuzaa ukiwa timilifu, lakini ndio hivyo tena, naye ameshapoteza maisha. Kitu pekee alichoniomba mama yako ni kupatia haki ya msingi ikiwemo elimu. Lakini nasikitika kutokutimiza hilo kufuatia mjomba wako kukuchukua wewe. Na kama sio kuchukua mjomba wako, basi leo hii ungelikuwa kidato cha 4. Utajiuliza kwa nini muda wote huo sikuwa na wewe. Alihitimisha kwa swali Mabonge na sikuweza kumjibu kwa sauti kutokana na msumari wa moto uliokuwa unapita katikati ya moyo wangu. Maelezo yale yalinifanya macho yangu yabubujishe machozi muda wote. Nilijuta hata kutaka kumjua Mama Bonge. Sikutarajia kupata taarifa zile zilizokuwa zimetibua kabisa kidonda cha moyo wangu.
Aliendelea kuzungumza baada ya kuiona ishara ile ambayo nilikuwa nimemjibu kwa kutingisha kichwa. Katika mali zote ambazo alizoandikisha mama yako na kunikabidhi, sikujua kama nyumba ya mjomba wako nayo ni ya mama yako. Na pale nilikuwa napita kila siku kurudi hapa, ila pale sio kwamba nilikuwa nafanya kazi, la hasha. Nilijiegesha tu huku nikiwa nazidi kufuatilia, kwani mjomba wako alipokuchukua sikupata mawasiliano naye tena, na sikujua kabisa kama pale ndio anapoishi. Siku uliponiambia kwamba unaitwa Majaliwa, yani moyo wangu ulilipuka, ila sikutaka kuonesha dalili zote zile. Nilinyamaza tu, nilinyamaza kimya hadi pale ambapo uliponionyesha sehemu unayoishi. Pia sikujua kwa kipindi mama yako alikuwa anaiacha nyumba hiyo hakukuwa na uzio. Hivyo ulinipoteza kabisa yani. Nilijuaje sasa kama nilikuwa ni nyumba mama yako? Kwenye albamu hapo kuna picha ambayo mama yako alipiga akiwa nje amekubeba, na siku hiyo nilipokuwa nimeingia ndani nikabaini kwamba ndio yenyewe kabisa. Wajomba zako na hata baba zako wakubwa pia hawakutaka. Walichokitaka wao ilikuwa ni mali tu. Walifuja kwa pupa sana pasina kujua kwamba kuna mali nyingi kabisa wazijui. Na hilo ndilo pekee ambalo mama yako alifanikiwa kulihisi na hata alikutokea. Sio hilo tu Majaliwa, yani hii nyumba pia ni yako, yani urithi wa mama yako wewe. Yani hapa ndipo mama yako ambapo alifikia kupumzika wapo mapumzikoni. Na hili jumba nduguze hawakulijua, pamoja na mashamba mengine tu ambayo aliyowekeza kwa ajili yako Majaliwa. Hadi hapo nafikiri kwamba inatosha kunifahamu, au kuna kitu ambacho bado hujakielewa? Alinitupia swali Mabonge, nikajikaza kiume, nikafuta machozi na kumtizama kisha nikauliza. Ina maana mjomba alijua wazi kwamba ile nyumba si yake, ni ya mama, na akaendelea kunitesa tu kama mnyama? Yaani nikalazwa nje nikinyimwa hadi chakula mimi, kumbe alifanya jambo analolijua kabisa. Alijua fika kwamba nitakuja kugundua kwamba ile ni mali ya mama yangu, nitamsumbua, na ndio maana walitaka hata nife. Mjomba anajua kila kitu kuhusu wewe. Ingawa alikulea ukiwa na miaka 11 hadi leo hii, lakini hakukupa elimu, na hilo pia ni kosa. Naomba sasa usilie. Nasema usilie Majaliwa. Kama wao walivyokutesa pasi na hatia, nao sasa ni zamu yao kuweza kuteseka. Naomba panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu na uzima, tuende tukamfungulie dunia, ajue kabisa kwamba anapokula na kipofu asimpapase mikono. Ajue kabisa kwamba mnyonge mnyongeni, ila haki yake mpeni. Sasa ni muda wa kuweza kuipata haki yako. Umetabika sana, we sio kwa hivi. Mama yako alitafuta mali kwa nguvu licha ya kuwa alikuwa ni mgonjwa hohehahe kabisa, lakini alitaka adha usipate mwanae. Alikupenda mno. Alikulea kwa tabu hadi kifo chake. Alikufa kwa maumivu akiigiza kama ni mtu wa kawaida tu wa maisha ya chini kabisa. Alijua fika kwamba nduguze si watu wazuri. Hilo umeliona kwa mjomba wako mwenyewe. Unafikiri kama mama yako hakufanya vile ingelikuwaje leo? Usingekuwa na chochote kitu wewe. Maneno ya Mabonge yaliujaza ujasiri moyo wangu. Nilifuta machozi yaliyonijaa mashavuni. Nikanyanyuka na kumkumbatia kwa furaha kabisa, huku yeye akiendelea kulia ndani kwa ndani, na kitu pekee kilichoonekana usoni mwake ilikuwa ni machozi yaliyokuwa yanathibitisha huzuni aliyokuwa nayo ndani Mabonge. Kuanzia sasa wewe ni mama yangu. Naomba nikuite mama walau kidogo tu, jambo ulilolifanya ni zaidi ya ubinadamu. Mama, wewe ni mwanamke wa mfano kwenye dunia hii. Umekubali kupoteza muda wako kuilinda mali isiyokuwa yako tena wala si ya ndugu yako. Wako wapi ndugu zake na mama? Tamaa zao zimefanya nidhalilike tu, nisipendeke mbele ya kila mtu, ila sasa nahisi kwamba moyo wangu utatulia kabisa nikiwa na wewe. Je, unaniruhusu nikuite mama? Abe mwanangu Majaliwa, alijibu na kunikumbatia kwa nguvu mama. Muda ukapita tukiwa tuko na huzuni tu, lakini ilizidi kupungua kadri muda ulivyokuwa unazidi kutota. Na mama alikuwa anapiga story ili nisikae busy katika mawazo. Mwisho nilinyanyua zawadi zile na kuingia nazo chumbani, nikakaa kitandani na kuendelea kuangalia picha ya mama na baba wakiwa pamoja hadi usingizi uliponichota, nikiwa nimekumbatia tu picha ya mama. Kwa mbali niliona mtu akitoka chumbani mwangu na kuzima taa. Sikuwa na shaka yoyote ile, kwa nilikuwa nahisi hakuwa mwingine wa kuweza kufanya vile zaidi ya Mama Bonge. Umeshamaliza alichokueleza mganga? Atanasi na mkeo walikuwa wakitoka kwenye kamsitu fulani hivi. Alipokuwa amemsindikiza mkewe akafanya jambo aliloelezwa na mganga. Walipokuwa narudi, mumewe alimtupia swali mkewe. Mke aligeuka na kumtizama kimahaba mumewe kisha akajibu, Ya, hilo moja. Hilo moja tayari limebaki lile la kuweza kufukiza tu, alijibu mkeo kwa furaha kabisa na kumkumbatia mkono wa kulia mumewe. Nikiangalia sasa hivi ni saa 6 hivi na dakika kama 56 hivi. Yaani ni saa 7 kasoro. Hebu tuwahi sasa, alijibu, kisha wakaongeza mwendo hadi pale walipokuwa wamefikia gari lao. Wakawasha na kuondoka. Ndani ya nusu saa tu walikuwa kwa tayari wameshafika na kuingia ndani baada ya kufunguliwa mlango. Kwa kuwa walikuwa wanatumia jiko la umeme, mkewe aliwasha jiko dogo la mkaa alilokuwa amenunua mchana kwa ajili ya kazi hiyo. Alifukiza kama alivyokuwa ameelekezwa, kisha wakalala kwa imani kabisa wakiamini sasa pepo lile litawaacha. Wakiwa kitandani, mumewe alikuwa hajalala, aliwaza sana. Ilimtimia Majaliwa aondoke hapa siku hiyo hiyo, na mimi nikawa nimefukuzwa kazi. Yaani siku ya kwanza tena nilipokuwa nimemleta Majaliwa ndani ya nyumba hii, ndio siku ambayo nilipokea habari njema kabisa ya kupokelewa maombi yangu ya kazi. Wakati muda mrefu kabisa nilikuwa nikihangaika. Yaani kwa maana hiyo jina la Majaliwa linasadiki yaliyomo? Hapana. Au nije nimtafute arudi nyumbani, nahisi kwamba huyu mtoto ana baraka tele akiwa yuko hapa. Ngoja kesho itakapofika nitajua nini cha kufanya. Aliwaza, kisha aligeuka na kumkumbatia mkewe na kulala. Kuliko pambazuka asubuhi, nilishtuka tu baada ya kuamshwa na Mabonge. Aliniomba nijitayarishe. Baada ya kuamka nilifanya hivyo, kisha tukakaa mezani kupata kifungua kinywa. Kisha akabeba mkoba wake, safari ikaanza kuelekea nyumbani kwa mjomba Atanasi. Kwa kuwa Mabonge umri wake na mwili wake hakuweza kabisa kumudu kutembea kwa umbali mrefu, tulipanda bodaboda na punde tu tukawa tumefika nje ya jumba hilo. Macho yangu yalitazama sana jengo hilo lililokuwa ni kama gereza kwangu. Kisha tukaingia ndani baada ya kugonga mlango na kufunguliwa. Siku hiyo sikuwa na hadithi ndefu na makaka, nilimwaza sana mjomba kwani kisa cha usiku kiliniuma mno. Moja kwa moja tulizipanda ngazi hadi mlangoni, kisha nikapiga mlango kwani sauti ya video ilitosha kuwa jibu kabisa lilotufanya tuamini kwamba wapo sebuleni. Mara moja mlango ukafunguliwa. Aliyefungua mlango alikuwa ni mjomba, huku mdomo wake ukiwa umemelemeta mafuta tu, dhahiri kwamba walikuwa mezani wakipata kifungua kinywa. Hivyo mama, unanitaka nini lakini? Pasina salamu alifoka mjomba huku akinitizama kwa jicho kavu kweli kweli, jicho la chuki tu. Lakini mama alinishika mkono kisha akajibu, "Ninachokitaka leo nitakipata," alijibu. Sauti ya Mabonge ilikuwa msisitizo sana. Hata mjomba alipomtizama Mabonge machoni pekee aliona wazi kabisa hatani kabisa mama yule. Aliona kabisa kwamba hatani kwa kile alichokuwa anakisema. Kisha baada ya bumbuwazi kumkumba mjomba, Mabonge alisema, "Hebu tuingie ndani Majaliwa." Aliongea na kunivuta mkono huku akimsukuma mjomba atoke mlangoni, na moja kwa moja tukaingia ndani kwa kishindo pasina kukaribishwa. Tukakaa kitini huku wanafamilia wengine wakiwa wako mezani wakizidi kupata kifungua kinywa. Nani aliamini kwamba nitakuwa ndani muda ule? Hakuna aliyeamini kabisa. Yaani wote walishtuka kuniona nikiwa niko ndani ya nyumba ile. Majaliwa, kwa furaha kabisa Belinda alinyanyuka na kuniita, lakini kabla hajasogeza kiti nyuma kunisogelea, mamake alikuwa yupo kando yake akimshika mkono na kumtizama kwa jicho baya ajabu, kisha akasema, "Nikuone namsogelea mwana Isaya mkubwa wewe, nikuone." Alisema kwa hasira kweli kweli anti, huku akimtizama mwanae, kisha akageuza macho yake na kunitizama pia. Akaachia mkono wa Belinda akanyanyuka taratibu kabisa na kunisogelea pale nilipokuwa nimeketi mimi na Mama Bonge. Shabaha yake yote ilikuwa imelenga kuja kunivuta mashavu. Lengo lake nilikuwa nimeliona. Nilidaka mikono yake kisha nikamsukuma kwa nguvu na kurudi kukaa kitini kama si mimi nilikuwa nimefanya tukio lile. Alafu mama, hebu jiangalie, tusije kukupa fedhea mbele ya wanawe. Ukitaka hii sio nusu shali, yani bali ni shali kamili. Tulia, utaumia. Nilizungumza kwa ujasiri mno huku machozi yakinilengalenga. Kila nilipokuwa namtazama mama yule, huzuni ilikuwa inautapakaa moyo wangu. Kumbukumbu zilirudi nyuma kwa maisha mabaya kama mnyama aliyokuwa anifanyia mama yule. Kwa hakika macho yalibujisha machozi tu. Unanisukuma? Unataka tupigane eti? Wewe bounce sasa hivi eh? Unadhani kwamba Molly kuja naye hapa ndo mimi ndo namuogopa? Nitakupiga mbele yake. Unaona yeye nani hapa? Familia yetu inakuhusu nini we mama? Hebu tangia siku ile tu nilikumind sana. Yaani hujui tu wewe. Unanikera we mama. Hapa sio kwako bwana. Hii ni familia yangu, wewe inakuhusu nini? Umeshindwa kufanya mambo yako huko, unakalia tu kufuatilia mambo ya watu.
Wewe anakuhusu nini wewe? Haya, kwa usalama wenu naombeni mtoke. Tokeni kabla sijawatifua ubongo hapa mimi. Aling'aa kama Brenda, mumewe akasogea na kushindilia msumari pia. Mama, kwa heshima yako na taadhima tu tunaomba uondoke kwetu. Ukaendelea mambo yako. Itakuwa ni ajabu sana mtu mzima kama wewe unapoteza muda wako kufuatilia mambo yasiyokuwa na kuhusu katika familia za watu. Sisi kama familia tunasema hivi, hatutaki suluhisho na huyo mtoto. Kama wewe umeamua kumchukua umefanya jambo la maana. Ila kama umekuja kutusuluhisha ujue wazi kabisa kwamba umepotea. Hatuna muda mchafu wa kuweza kusikiliza malalamiko yote yale. Hapa sio kuleana. Mamangu, hatutaki mzigo, tunaomba muondoke kama mlivyokuwa mmekuja. Ndivyo muondoke hivyo hivyo. Baba, Belinda alishindwa kuyavumilia maneno yale, aling'aka. Baba nini na wewe? Nilishakukataza kurefusha mdomo mbwa wewe. Wewe una haki gani ya kuweza kuzungumza wakati wakubwa zako wanazungumza? Pumbavu mmoja wewe. Hebu toka hapa, nenda chumbani kwako haraka sana, toka. Alifoka baba yake, lakini Belinda hakutii kabisa kile alichokuwa amekisema baba yake. Alihama upande alipokuwa amesimama na kumwacha Brenda peke yake akiwa yupo kimya kabisa mezani pale. Alikuja na kujiunga nasi kisha akasema, potelea mbali kama utanipa laana baba, maana hiki unachokifanya ni zaidi kabisa ya laana. Wewe na mama yangu, Mungu anawaona. Mungu anawaona. Wacha niteseke na Majaliwa, hata kuondoka nitaondoka naye pia. Alijibu Belinda na kunishika mkono kwa nguvu huku macho yake akiwa anawatizama wazee wake wote wawili waliokuwa wamefura kwa hasira kweli kweli. Kwenda. Na ukitoka ujue huna baba wala huna mama wewe. Tafuta baba yako na mtafute na mama yako. Potelea mbali baba, wacha iwe tu. Mungu analipa kwa nia. Na mimi najua ninyi ni wazazi wangu tu, potelea mbali. Potelea mbali, mmenichosha, huu ni zaidi ya unyama. Alijibu tena Belinda kwa hasira kweli kweli yani. Babake alibaki akimtizama tu kwa macho makali, lakini hayakusaidia kitu, kwani Belinda alibaki kusimamia msimamo wake tu. Mabonge alikuwa kimya akiangalia maigizo yale. Hadi hapo alikuwa hajajibu kabisa na kuzungumza lolote lile. Alikuwa yupo kimya tu. Hivyo mama mchawi eh? Mbona kinganizi, ondoka kwetu wewe, umemchukua Majaliwa ni heri. Yaani wewe unaweza hata kupambana na huo mzigo huo. Na mwingine huo hapo. Tumekuachia mizigo yote miwili, hiyo ni yako, ondoka nayo. Hatutaki kabisa mizigo hapa. Bo, wewe mama vipi? Ondoka hapa au nipigie simu polisi ndo waje wakuondoe hapa. Alihitimisha kwa swali Baba Brenda huku akimtizama sana Mabonge. Mabonge alikuwa kimya tu. Mwisho akaamua fungue kinywa chake na kujibu kwa swali. Umemaliza? Umemaliza kupiga kelele? Nimemaliza ndio. Timka zako mchawi mkubwa wewe. Kati yangu na nyinyi yupi anayetakiwa kutoka hapa? Aliuliza tena Mabonge, wakashtuka na kumtizama. Hivi unamuelewa huyu? Mimi hata simuelewi anachokizungumza nini hapa. Walisemezana kisha wakamtizama tena Mabonge. Kitakachofanya niondoke hapa niwache ni hati ya nyumba hii. Ila kama hamna hati basi mnatakiwa muondoke na muiache nyumba hii, maana mwenye nyumba yuko mbele yenu. Alijibu Mabonge taratibu kabisa tu, tena kwa neno moja tu la busara kabisa. Eti hati. Mimi ndo mwenye nyumba. Nyumba yangu hii, wewe unataka hati ya nini? Una uhakika nyumba ni yako? Aliuliza Mabonge taratibu kabisa, akaupandisha mkoba wake hadi mapajani mwake kisha akafungua zipu mojawapo kati ya mkoba ule. Atanasi wasiwasi ulianza kumtawala. Hakujua kabisa nani mama yule. Alitoa macho tu asijue nini anafanya mama yule. Ndiyo, ni nyumba yangu, ni nyumba yangu hii. Alijibu kwa wasiwasi kabisa mkubwa, hata mawimbi ya sauti yake aliyokuwa ametoa alikuwa ni kukatakata. Alikumbwa na kigumizi cha ghafla tu yani. Sawa kabisa, kama ni nyumba yako, naomba nikuulize swali kidogo tu. Hivi Khadija ni nani yako? Aliuliza Mabonge huku akiwa anakunjua karatasi aliyokuwa ameitoa kwenye mkoba ule. Dada yangu, na alishafariki. Wewe hakuhusu. Unamzungumzia dada yangu mimi? Na alishakufa tayari. Alifoka Atanasi huku kijasho chembamba kikiwa kinaanza kumtoka usoni mwake. Najua kama alishafariki muda mrefu tu sana. Na alimwacha kijana wake wa kiume naye ni Majaliwa, na ndiye alitakiwa kuwa mrithi wa mali za mama yake kwa kuwa hakukuwa na mtoto mwingine tena. Sasa wewe na ndugu zako mlipata wapi mwongozo wa kugawana mali za yatima ili hali mrithi mwenyewe yupo? Sheria gani ambayo iliwaruhusu kugawana mali za yatima ili hali mrithi yupo? Si mlitakiwa kukaa kikao familia mjadili kisha mchague msimamizi wa mirathi na si mrithi?
Je, mahakama inajua kama ninyi mligawana mali za yatima kwa pupa na kumwacha mweupe tu kabisa asiyekuwa na kitu? Hujui kama ni kosa kisheria? Au niambie tu kitu kimoja, wewe ndiye mtoto mkubwa wa Khadija? Au alikwambia kwamba siku nikifariki mali zangu mgawane? Na kama alikwambia, ushahidi uko wapi? Naomba majibu haraka. Kama unajibu basi mimi napiga simu polisi mara moja na kufungulia kesi. Hunijui mimi nani wewe kijana, unaongea upuuzi upuuzi na kusikiliza tu. Sasa una njia moja tu unayotakiwa kuchagua. Ama usuke ama unyoe. Alijibu Mama Bonge kwa maswali mfululizo kabisa. Atanasi na mkewe midomo wazi kwa maswali yale. Alikadhalika Brenda na Belinda walishtushwa sana kwa taarifa ile ambayo hata siku moja hawakuwahi kutarajia kuisikia jambo kama lile. Ina maana baba kweli kumbe nyumba hii si yako, ni ya Mama Majaliwa? Kuna ukweli baba kwenye hili? Tuambie baba, kumbe hii nyumba ni ya Mama Majaliwa? Belinda alinyanyuka na kumsogelea baba yake ambaye alikuwa amesimama kama sanamu tu la kuchonga, akishindwa ajibu nini kwa maswali yale. Mboni yake ilibaki kutiririsha machozi tu. Amna, muongo. Nyumba ni yangu hii. Alijitumua na kutaka kufuta aibu mbele ya familia yake, lakini haikuwa muda mwafaka kwake. Uongo eh? Yaani unadiliki kuniita mimi muongo? Sawa, mimi muongo, sikatai. Je, una ushahidi wowote kwamba hii nyumba ni yako? Aliuliza Mabonge. We mama, acha kunichanganya basi, usinivuruge. Yaani nakuomba, nishakwambia kwamba hii nyumba ni yangu, basi inakuhusu nini wewe eh? Ushahidi, unatakiwa nini sasa ushahidi? Kama vipi, twende tu mahakamani ndipo ambapo nitatoa ushahidi wangu. Alijibu kwa ukali baba Brenda na kumsukuma pembeni Belinda aliyekuwa amesimama usawa wake. Mahakamani? Hivi wewe kijana unaijua vizuri sheria wewe? Nimekuonea sana huruma hadi kufika hapa, ni kwa wema tu na huruma tu, lakini unavyolia mahakamani utaibika tu wewe. Ngoja nikwambie tu jambo, maana siku ya kwanza nilikwambia jambo na ukalipuzia. Naitwa Bihidaya Mgaya. Ni mstaafu niliyehudumu takriban miaka 21 katika mahakama ya hakimu mkazi. Nafikiri mahakama hiyo unaifahamu kwa kuwa dadako aliwahi kuhudumu hapo enzi za uhai wake. Sina shaka unajua hilo. Dadako alijenga nyumba nyingi sana kama ulikuwa ujue, viwanja, mashamba, hoteli mlizomtaifisha mwanana na kuzimiliki pamoja na magari ambayo mliyauza sijui kwa kigezo gani yani. Na pesa yote mkatumia na kumwacha mwenye mali zake akitabika tu. Leo Majaliwa ana miaka 17 tu na alitakiwa awe kidato cha 3 au cha 4 huyo. Hasomi. Hii pia ni uvunjifu wa sheria. Wanao hapa wanasoma. Kwa nini huyu mmoja ameishi hapa hapo kwa miaka yote hiyo hasomi? Je, hujui kwamba ni uvunjifu wa sheria? Tuachane na hayo. Sio point yangu iliyonileta hapa. Najua kabisa kwamba tukianza kuzungumzia sheria hapa wewe ni wa kufungwa tu, hakuna mjadala. Na kama hujui, mimi nilikuwa wakili. Naijua vyema sheria, sawa eh? Yaani nimewastai sana nyinyi, lakini naona kwamba mnavunja staa yangu, mnataka niwapeleke mbele ya mikono ya sheria ete. Mnahisi kwamba ni sheria ni msumeno ambao hukata tu huku na huku mkijua kwamba itapendelea upande wenu eh? Hapana. Sheria ni mwamuzi wa haki. Kama usiposalimu amri kwa hiari unakwenda kuelemea kifungo. Na pia sikutaka hilo litokee kwako. Na ndio maana nimekuja mimi kama mimi na mwanangu hapa Majaliwa. Ila ukitaka twende kwa kufuata sheria tutaenda, sina shaka. Ushahidi wote ninao. Na kusikitikia sana kijana. Majaliwa wangu, hebu tuondoke. Tutakutana nao mahakamani. Alijibu Mama Bonge na kunyanyuka na ile karatasi ya kuikunja hata. Alibaki nayo tu mkononi na sijui ilikuwa inahusu nini. Hakutaka hata kuikunja kabisa. Tulinyanyuka naye Belinda akatufuata. Tuliwacha wawili hao wakiwa wamesimama tu kama sanamu, kila mmoja moyoni mwake akiwaza lake tu. Kabla hatujavuka ukingo wa mlango, ghafla Mabonge alihisi kuvutwa mkono. Aligeuka baada ya kuhisi hali ile na kumkuta mjomba akiwa amepiga magoti nyuma yake. Na kuomba mama yangu nisamee. Na kuomba mwanangu Belinda nisamee pia kwa kutokuambia jambo hili. Naomba unisamee sana Majaliwa. Naomba unisamee kwa yote kabisa ambayo nilikutendea mwanzo. Wajua wazi kabisa kwamba hakuna mwanadamu aliyeumbwa kukamilika, sote kwamba tuna mapungufu. Ni kweli aliyosema mama. Yaani hii nyumba sio yangu, ni ya mama yako Majaliwa. Alijibu Ba Brenda kwa huzuni kubwa kweli kweli, kitendo ambacho kiliwashtua Brenda na mama yake. Walihamaki kabisa na kuyatoa macho pima kufuatia jibu lile. What? Ma Brenda aling'aka, hakuamini kabisa kusikia jibu lile. Ndio. Majaliwa, hii nyumba ni yake yako kabisa.
Shetani alinirubuni kupitia kwa ndugu zangu tuliokubaliana kwamba wewe ni mtoto hujui lolote lile, kwamba huwezi kufuatilia mambo haya. Tuliamini kwamba hutokuja kujua kama mama yako alikuwa na majumba, hutokuja kujua kama mama yako alikuwa ni wa aina gani, na ndio maana ulipokuwa ukiniuliza je mama yako, nilikuwa nakueleza kifupi na uongo mtupu tu yani. Nilikueleza kama mama yako alikufa kwa kansa. Hilo tu ndilo ambalo lilikuwa ni la kweli, lakini mengine yote nilikuwa nakuongopea tu. Hili jumba ni mali yako kabisa, magari tuliyoyauza, tuliogawana pesa na ndugu zangu, wewe hakuna kitu ambacho katika fungu la mama yako ambacho ulichokipata zaidi ya kupata mateso kila siku. Hakika mimi ni mkosefu kabisa mbele ya Mungu. Hakika nastahili kabisa adhabu chungu kabisa mimi, dadangu huko alipo atakuwa ananilaani kila uchao kuona kwamba namtesa mwanae. Nitalaumu eti mikosi tu kwamba nimelogwa, kumbe mali tu ya mama yako ndio ambayo inanitesa. Majaliwa, mimi ni mjomba wako, naomba unisamehe. Alisema mjomba huku akiendelea kulia tu, na nilimtizama kwa hasira sana nikijumlisha na matukio yote aliyowahi kunitendea, kisha nikamjibu, wewe sio mjomba wangu. Sihitaji ujomba na wewe. Kama kweli wewe ni ndugu wa mama yangu, usingenifanyia yote ambayo ulinifanyia. Hata kauli yako ya mwisho ulikana mwenyewe kwamba hutaki ujomba na mimi. Leo kuna nini tena ambacho hata unijua kama mimi ni mjomba wako? Sihitaji nami ujomba na wewe. Nilijibu kwa hasira kisha nikauachia mkono Mabonge na kurudi hadi pale alipokuwa ameketi Mabrenda, kufuatia miguu yake kushindwa kabisa kuhimili maneno yale. Alikaa chini tu. Ukiziba kushoto, sio tunapitia kulia. Mama, mwenye haki ya kuamua haki ni yule anayemiliki haki. Katika haki anagawa haki, hampunji yote haki. Haki ni haki tu, ukijifanya kudhulumu haki, ipo siku roho itakudai haki. Sikuwa na haki hapa, Ila mmiliki wa haki analipa kwa haki, na hii ndio haki yangu. Wewe na mwanao hamkunipenda hata. Mlitamani nife. Ukinitumia hadi genge la wahuni waje waniue. Ila haki ya mtu haipotei. Mungu wa haki alilipa kwa haki. Wapo wapi ulioamini waje waniue? Hakuna anayeweza kutangua haki ya mwenzie aliyeandikiwa na Mungu. Hufai katika jamii we mama. Nilizungumza naye akinitizama tu, na alishindwa kabisa ajibu nini. Alishindwa auweke wapi uso wake, mwili mzima aibu ilikuwa imemwenea. Ni kweli, ila tunaomba utusamee tu Majaliwa, we ni kama mwanetu tu hapa, alijibu Mabrenda. Leo ndo umelijua hilo eh? Baada ya maji kuwa shingoni. Basi nami siwajui. Si mlitaka mali? Hata na jumba hili nawaachia, kwa sababu mlikesha kuniombea mabaya, kumbe shida kubwa ilikuwa ni mali. Sasa kama ni jumba chukueni, ni mali yenu kabisa. Sitarudi tena hapa na nitaishi nikijua kwamba sina ndugu hapa. Ndugu yangu pekee ni Berinda tu. Alisimama katika ukweli, sina mjomba, sina shangazi, wala sina ndugu yoyote yule. Kama nilikuwa najua kwamba sina ndugu, basi ndo hivyo. Nitakufa nikijua kwamba sina ndugu. Usiseme hivyo Majaliwa, lazima niseme. Huna nafasi ya kunizuia nisiseme. Nasema haya kwa uchungu kabisa, machozi yakinitoka, kwani nyie ni ndugu sasa? Takataka kabisa. Kama mngelikuwa ni ndugu basi msingelinifanyia kama mtumwa hapa ndani. Naondoka, ila mjue wazi kwamba jasho la mnyonge haliliwi bure, wala haki ya mnyonge haipotei. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yenu mpeni. Naondoka. Naenda zangu. Endelee na maisha yenu. Sikuja hapa kuwaomba jumba, rahasha. Tulikuja kuwaeleza tu siri yenu kwamba nimeshaigundua. Inatosha kuwa jawabu kwa mjinga mwenye timamu ataelewa tu. Kwa heri mateso. Nilijibu huku machozi yakinitoka kwa hasira. Niligeuka na kuondoka nikiwacha wote wakitokwa na machozi. Mama Bonge hakutia neno zaidi, alimtizama tu kwa masikitiko sana mjomba. Unathamini mali kuliko utu? We bure na ufai kabisa katika jamii. Alimtupia dongo baba Brenda, kisha tukaondoka taratibu kabisa tukiacha familia hiyo. Berinda aliona aibu hata kuambatana nasi tulipokuwa tumefika nje, moyo ulimsuta. Alitoa mkono na kurudi ndani na kufunga mlango. Ilitosha kuwa jibu kwetu. Tuliondoka huku tukiwa tunamwomba Makaka niondoke naye. Naye Makaka alijibu kwa kishingo tu huku macho yake yakibubujisha machozi tu, kwani wakati tulikuwa tunazungumza ndani alisikia kila kitu. Alikuwa kajibanza kando kando ya mlango. Sikuwa na sababu ya kumuelezea kwa sababu alikuwa amesikia kila kitu. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Mungu analipa kwa haki kwa kila mwenye haki, na atapatiwa haki kulingana na haki yake. Msimdharau mtu msiyemjua. Umaskini na uyatima sio kigezo cha kuweza kudharauliwa.
Hata kikudharau mja Mungu atakutukuza. Bi Hidaya Namgaya ni mama wa mfano katika jamii. Ameonyesha kwamba ni mwanamke super mwenye moyo wa aina yake kabisa, kutunza mali zisizokuwa zake kwa muda wote huo. Hatimaye anakuja kumkabidhi mwenyewe, na huu ni uaminifu wa aina yake kabisa. Shukrani za dhati ziwaendee nyote ambao mmekuwa nami kuanzia mwanzo wa simulizi mpaka mwisho kabisa wa simulizi, na imani kwamba kuna mambo umejifunza kupitia simulizi. Usisite kuelezea hisia zako juu ya ulichojifunza kupitia simulizi kwa kuacha comment yako. Ikiwa unasikiliza kupitia YouTube channel Simulizi Mix, basi andika comment yako hapo chini kutueleza kwamba umejifunza nini kupitia simulizi inayokwenda kwa jina la Mungu Nione. Katika kumaliza tu, mtunzi ni Sadala JA, mimi ni Director Owen, imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix kwa simulizi nyingine nzuri na nyingi kweli kweli. WhatsApp tucheke kupitia 0677 062012. Download Android application inaitwa SMX app kwa simulizi zaidi. Tukutane katika simulizi nyingine.